Kwa hiyo ni utangulizi nilijaribu kuweka, lakini neema ya Mungu inatosha. Tunakwenda kujifunza somo linalosema utukufu hadi utukufu. Utukufu hadi utukufu. Kuna vitu kadhaa tutaviangalia, Mungu atusaidie tuweze kuvikamilisha. Utukufu hadi utukufu. Utukufu wa Mungu, ama Mungu amekaa kwenye nafasi yake ya utukufu, na ni matamanio yake kutupandisha, kutufikisha mahali ambapo amekusudia yeye kutufikisha. Lakini hawezi kutuvuta akatukimbiza akatupeleka. Kutupeleka hatua kwa hatua. Sisi kama wana hutupeleka hatua kwa hatua, na sisi pia kama watumishi wake hutupeleka hatua kwa hatua. Hatua anazotupeleka nazo, ama ili niweze kuingia kwenye system ya hatua hizo atakazo ama anazo nipeleka, ambazo tutakuja kuziona baadaye, ni napashwa nimjue yeye kwanza. Kwa nini napashwa nimjue yeye kwanza? Ili niweze kuijua mifumo yake. Napashwa nimjue yeye kwanza ili ndipo niweze kuijua mifumo yake. Mifumo yake, hata ndipo anaponipandisha niweze kutembea katika mfumo huo wa kupanda. Niweze kutembea katika mfumo huo wa kupanda anaponipandisha. Niweze kutembea katika mfumo huo wa kupanda anaponipandisha. Lakini sasa katika kunipandisha huku sasa, kwenye huo mfumo sasa ambao anaotumia, kuna vitu vinakuwa huko katikati ya hayo yanapokuwa yanafanyika. Kwa hiyo mimi nisipomjua nikajua, yani kumjua yeye nikajua huo utendaji wake, kwa maana katika mfumo wake kuna wakati naweza nikajikuta nimeondoka, kumbe nilitakiwa niwe hapo labda kwa muda fulani. Sio kusema tu kwamba kupelekwa kukaa mahali labda kwenye kanisa, yani labda kuna aina fulani ya maisha kindani kwangu mimi kama mtu kiutumishi natakiwa kupita, alafu ndipo nivuke niende mahali kwingine. Sasa kwa kutokumjua na kutokujua mifumo yake, nikafika hapo nikajikuta nimeondoka, nikakimbia kutokana na yale ambayo yamkini nitakuwa nimeyaona ama nimeyapitia bila mimi kufahamu. Hili tunajifunza katika wana wa Israeli walipokuwa wametolewa Misri. Ukisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza, anasema 14 mstari wa kwanza, Bwana akasema na Musa akamwambia, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahiroth, kati ya Migdol na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Unaona hapa sasa, hili ni neno ambalo tayari Mungu ametangulia kulisema.
Walikuwa wameshaondoka Misri, hawajaenda mbali. Lakini wameenda ni ile kwamba sisi tunaenda, tunaenda, unaenda, alafu unafika mahali unasikia umesimamishwa. Unaambiwa wasimamisha hao watu. Tena wasisimame hapo, warudishe nyuma. Kuna mahali nataka wakapige kambi wakae kwanza. Napo anarudishwa nyuma, wakae hapo, kwa sababu kuna kitu nataka kufanya. Wale mimi nataka kushughulika na adui zenu nyinyi. Na mtu anaelewa nasema nini? Nataka kushughulika na adui zenu. Kwa hiyo ili niweze kushughulika nao, lazima nyinyi muwepo eneo la tukio. Sio kama kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani. Kuna wakati ambapo Mungu anataka kunipandisha katika utukufu fulani. Na kwa sababu alishasema kuhusu utukufu huo, mimi ninauona utukufu huo. Taifa la Israeli walikuwa wanaenda, akili yao yote iko kule walikoambiwa wanaenda. Walikuwa hawana taarifa kama watakutana na bahari pia hapo mbele. Kwa akili yote ilikuwa kule mahali wanatakiwa kwenda, akili yao yote iko kwenye asali, akili sasa hiyo bado hawajafika kule kwenye kunungunika. Ndio mwanzo wametoka Misri. Kwa hiyo wanaenda, wao wanaenda, wanaenda, wako na spidi zao, wanaenda, wanaenda. Manake walipotoka Misri waliondoka na jeuri. Jeuri manake kitu gani kinamfanya mtu awe na jeuri? Anakuwa na jeuri kwa yule mtazamio alionao. Hata wewe kaa na mtu, kaa na mfanyakazi, kaa na mtu ambaye hata ni mume ama ni nani, apate mwanamke nje, utamwona anaanza kuwa mjeuri ndani. Ujeuri anao ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna matazamio mengine kule. Una mfanyakazi umekaa naye, yuko very submissive, anashuka mbele zako na nini, anafanya kazi kwa uaminifu. Ghafla unaanza kumuona anabadilika. Badiliko linatokana na nini? Ana matazamio fulani mbele. Labda kuna mahali ashatongozwa kuhusu kazi, ameshaambiwa kwamba ataenda kuajiriwa, kuna mtu ashaanza kusema naye. Kwa hiyo kila saa anaona kwamba hata nisipokuwa hapa kuna mahali kwingine anaweza kwenda. Lakini kabla hajajua kwamba kuna mahali anaenda, anabaki kuwa nini? Submissive. Sasa hiyo ni tabia ya kibinadamu. Kwa hiyo hawa taifa la Israeli wakawa wameenda, wamefika pale, wanakimbia kwa sababu walikuwa na matazamio yao mahali fulani. Wanakimbilia huko. Sasa Mungu, hekima ya Mungu, ndio maana tunasema anakaa mahali pa juu palipoinuka, kwa sababu ufahamu wake unapita fahamu za kibinadamu kama alivyosema katika Isaya 55. Mungu aliangalia ule mwendo wanaokwenda nao, akasema hao wakifika pale haraka watayatukana matakatifu yangu. Hawataona thamani ya kile ambacho nimewawekea, watakiharibu. Sasa ili basi wasije wakakiharibu, ni kweli nimedhamiria kuwapandisha kwenye utukufu huo, lakini warudi nyuma kwanza. Kwa hiyo ndio anamwambia Musa, Mungu ana akili, Mungu ana hekima. Na watu wengi, watumishi wengi, kwa sababu waliambiwa, Mungu alisema na wao kwa njia yoyote ile aliyosema, kama ni ndoto, maono, neno, aliambiwa na mtumishi, vyovyote vile ambavyo aliambiwa. Kiburi huwa kinaanzaga wakati mtu amepokea ile taarifa na anajua anaelekea wapi, kama nilivyoeleza, hata kama ni mfanyakazi ama nini. Kwa hiyo sasa Mungu akasema hapana, hawa wasije wakafika kule. Alafu kusudi lake lilikuwa ni nini mpaka akaanzisha lile taifa? Kusudi lake lilikuwa ni nini hata akawatoa wale katika nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi? Kusudi lake lilikuwa ni nini anafanya? Kwa hiyo akasema nisipofanya hili kusudi langu litaharibika. Sasa ili kusudi langu lisiharibike, warudishe hao watu nyuma. Wafike mahali wakae kwenye mipaka hii, wakae hapo, watulie hapo. Yeye akasema na Musa. Ila Musa hakuwaambia taifa la sasa. Hayo ni Mungu na Musa. Kwa sababu Musa yeye katika utumishi wake alikuwa kazi aliyopewa ni kusimama upande wa wale wa darasani nishawafundisha. Kusimama upande wa Mungu. Haruni ndo alikuwa na kazi ya kusimama upande wa watu. Ndo alipewa kusimamia watu. Musa alikuwa ni wa Mungu. Anapokea, anaambiwa. Sasa hakuwaambia watu, lakini aliwaambia turudi twende mahali fulani tukapiga. Si bwana tusha sasa wenye kulalamika wanalalamika, wenye kusema wanasema, wenye hivi, wenye kuchoka, tumekuja tushafika huku tena turudi nyuma. Jamani, Biblia si imesema warudi. Sio kwamba amesema kwamba hapo walipofika wabaki, warudi, kwa maana kulikuwa na mwendo. Kwa hiyo kibinadamu tu tunasema sasa, Musa, si ungekuwa umetuambia pale tokea kabla hatujatoka, hatujapita hapo mahali. Haya, wanabeba vyombo vyao tena wanarudi pale mahali ambapo walitakiwa Waende wakakae pale. Wakiwa wamekaa pale, ndio Mungu anaachilia Farao kule. Kwa sababu lengo la Mungu sasa ndio anataka kulitimizia pale. Anaachia Farao kule, anaona watu wanakuja, wanaona watu pale ndio wanaanza, hey, hey, Musa kule kuna makaburi hamna, wanakuja na nini. Unaona hizo kelele, wakaanza kupiga makelele pale, wakapiga makelele mengi sana pale. Wakasema na Musa sana. Musa akamrudia Mungu akasema, jamani, hawa watu wako umeniambia niwarudishe. Sasa mimi nawafanyaje na hawa? Yeye Musa tayari anajua. Si alisema naye hapa, Biblia tumesoma. Tayari Musa anajua kwamba hawa Israeli, hawa wa nini hawa wa Misri hawataweza kuwashinda. Yeye alikuwa anajua. Lakini kwa sababu hawa walikuwa hawajui na kipimo hicho kilikuwa kinawahusu wao, wakalalamika wenye kulalamika, waka hivyo na vile, wakamlalamikia Musa. Ndio ukisoma mstari wa 14, Musa anawaambia, jamani, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Ilikuwa ni kama ndoto kwa lile taifa la Israeli. Sasa washatoka pale, saa hiyo wameshaanza kuvuka bahari ya Shamu. Kitu ambacho walikuwa wale wanakitazama ni kwamba huyu Mungu kwa nini asiwazuie hapa? Unaona mtazamo wa kibinadamu. Kwa nini asiwazuie wasitufikie? Anatuambia tutoke, alafu anawaruhusu waje wakatufuate. Kwa nini asiwazuie? Kwa nini asiwazuie huko huko mpaka wanaanza safari kuja kutufuata? Mungu ana akili, Mungu ana hekima, Mungu ni wa maarifa, Mungu ana ufahamu, Mungu anajua anachofanya, Mungu anaona na yuko kila mahali. Kwa maana hiyo aliwaona taifa la Israeli, aliiona mioyo yao, na matokeo ya yeye kuona mioyo yao tunaiona katika safari yao na wa mahali waliishia. Kwa maana yake ni kwamba hawakuweza kufika, majority wengi hawakuweza kufika, kwa sababu Mungu aliona mioyo yao tangu huku mwanzo kabla hawajavuka bahari ya Shamu. Kwa hiyo alianza nao vipimo kuanzia huku, ili wale kama kuna kutengeneza watu waweze kutengeneza, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Ikawa hivyo. Na tuliona, sitaki kwenda kwa sababu eneo langu lilikuwa ni hili la kuonyesha kwamba Mungu aliwaambia warudi nyuma. Kwa hiyo sasa Mungu anapotaka kumpandisha mtu, kumfikisha kwenye utukufu mwingine, kuna mahali lazima utakaa chini kwanza, yani kutakuwepo na hali ya ukimya usioonyesha matunda wala chochote, mahali ambapo patafanya moyo wako ujione kwamba basi sasa hamna kitu. Yani unaona kabisa, unatafuta kuona baada ya hapa ni nini, uone, unaona giza. Kwa sababu hayo ya baada ya hapo sio huko unakokwenda. Kwa sababu mahali uliporudishwa ukakaa ni mahali ambapo ule mtazamo wako ama matazamio yako, kama vile tulisema taifa la Israeli walikuwa wanatazamia kule, hawaoni tena huko, kwa sababu sasa wanaona Wamisri. Kwa hiyo wanaona Wamisri wanakuja kutumaliza, kwa hiyo kule kwenye asali hatutafika. Sasa mioyo ikawa inahangaika. Lakini mimi nasema na wewe leo ya kwamba Mungu ana kanuni zake za kumpandisha mtu utukufu hadi utukufu. Kanuni za kwake hazifanani na mawazo yangu wala akili yangu wala mitazamo yangu. Mimi nitabaki na lile neno alilosema kwamba Helena itakuwa hivi na hivi, sijui Jeni itakuwa hivi na hivi, na fulani itakuwa hivi na hivi. Lakini kanuni zake za kunifikisha hapo hazitamki hayo. Kanuni za kunifikisha hapo zinatamka vitu vingine. Na mimi nisipomjua yeye, nikajua na mfumo wake, kuna hatari ya mimi kutokufika kwenye utukufu alionikusudia nifike. Sijui kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Watumishi wengi wamekwama na kushindwa kuingia kwenye utukufu ambao walitakiwa kutumika. Kuna watumishi ambao ni wakubwa sana, lakini wameshindwa yani nikisema wakubwa nina maana Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yao, lakini vimeshindikana kufanya kazi. Na udhihirisho na uthibitisho wa kwamba vimeshindikana kufanya kazi ni kwa sababu kazi ya huduma haitendeki, kwa sababu viwekezo alivyoweka ndani ya watumishi wake havifanyi kazi. Havifanyi kazi kwa sababu watu walishindwa kwenye mfumo, watu walishindwa kwenye kumjua yeye. Walipofika mahali walipokuwa wamepokea kwamba wanaingizwa kwenye utukufu, wakawa na matazamio ya kwenye utukufu. Mungu alipoona mioyo yao akasema, wakifika pale watayatukana matakatifu yangu, na ili wasiyatukane matakatifu yangu warudi nyuma kwanza.
Na waliporudi nyuma kwanza wakashindwa tena kusogea mbele. Kwa waliporudi nyuma ikawa ndio mwisho wao wa safari yao. Na kama ilikuwa ndio mwisho wao wa safari, na wakati yeye amesema kwamba nakupeleka kwenye nchi ya asali, na kwamba yeye Mungu alimwambia, aliwekeza ndani ya mtu huyo kwamba kupitia yeye kuna kitu fulani kitafanyika. Je, kitafanyika? Hakiwezi kufanyika. Ndio maana nikasema udhihirisho wa hiyo ni kwamba kwa sababu kazi ya huduma ya Yesu Kristo haifanyiki leo. Lakini watumishi wamejaa kila mahali, tunasema sisi ni watumishi wa Mungu, lakini mbinguni hawaingii watu, wanaingia watu kwa mahesabu. Lakini wale wanaofanya kazi ya shetani ni wengi, kwa sababu kuzimu wanaingia watu kila dakika na kila nukta kwa wingi, kwa wingi wa namba. Mtumishi mmoja hata sijui hiyo statistic alifanyia wapi, akasema kila dakika wanakufa katika, maana kwa dakika moja katika huu dunia nzima wanakufa watu wengi sana. Kila dakika watu hivyo alisema ni 14,000. Kila dakika watu 14,000 wana, sijui hiyo statistic alitoa wapi, alikuwa anafundisha nikiwepo mahali hapo, ndio akasema wanaenda kuzimu watu 14,000 dakika. Sasa ifanyie hiyo kwa masaa 24. Alafu mbinguni wanaingia watu 5 kwa wiki moja. Ifanyie hiyo statistic. Alafu ama 5 ama 10 ama 3 ama 20. Sasa hizo namba zinatofautiana kwa ukubwa sana. Lakini mbona tuko wengi ambao tuna uwezo wa kugeuza hiyo namba? Hawa 14,000 wanaoingia kuzimu wakageuka wakaingia mbinguni. Lakini ni wapi tulikwama? Kwenye kuingizwa kwenye utukufu. Hatuingii kwenye utukufu, sisi watumishi hatuingizwi kwenye utukufu wa faida zetu. Tunaingizwa kwenye utukufu uliobeba faida yake yeye. Kwamba mahali ambapo anaponipeleka mimi ni mahali ambapo kwanza namba moja ni pamebeba faida yake. Kwa maana ni kwamba sasa nikishindwa kuingia hapo, ina maana mbingu ina hasara. Mbingu inakuwa imepata hasara. Mimi naweza nikafaidika kwa sababu kushindwa kwangu kutembea katika hizo kanuni ama katika hiyo mfumo wake Mungu, nitajikuta nimeanguka kwenye mfumo mwingine. Na nikianguka kwenye huo mfumo mwingine, kule baraka za kiduniani zipo. Kwa hiyo mimi sitakwama. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi sitakwama kama mimi. Tena nitahubiri na kusema. Sasa ndio maana nasema hapa kuna uangalifu wa hali ya juu. Mimi Mungu anisaidie nitafute, sijui nifanyeje kwa jinsi ya kuweza kuelezea, kwa sababu vitu vingine vinaniogopesha. Mimi tayari nimeingia kwenye mfumo mwingine, lakini sijui kama niko kwenye mfumo gani. Kwa hiyo katika hali ya maisha ya kawaida, kama ni pesa nitakuwa nazo kihuduma, kwa sababu nitakuwa nachunga, nitakuwa na watu, pesa zitapatikana, mali zitapatikana na mambo mengine yote yataenda vizuri. Lakini hayo yote yatakayokuwa yanaenda vizuri yanatokana na watu ambao wananyonya kutoka kwangu, ambaye mimi siko kwenye ule mfumo. Na kama siko kwenye ule mfumo, kwa hiyo hao watu wanapoondoka duniani ndio kundi la hao watu 14,000 ambao wanaenda kuzimu walioko ndani ya kanisa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Wako ndani ya kanisa lakini wanaenda kuzimu, wanashuka kuzimu. Na ile hakuna mtu anaweza kabisha, kwa sababu tunao wengi kule kuzimu. Sasa sisi bado neema ya Mungu iko, kwa sababu ametupa uhai. Na kama ametupatia uhai, ina maana nafasi tunayo. Tuna nafasi ya kugeuza hiyo namba. Kama darasani ndio huwa anasemaga sana, maana mimi sasa mwalimu wa darasani sana kuliko ndani ya kanisa. Nasemaga na nilishasema kwanza wale wa certificate ndio nilisema sana na wao hii darasa lililopita, nyinyi hapa. Nikasema kuna watu hawajafikiwa. Kuna watu hawajafikiwa. Alafu sasa mimi Helena naishi Kibaha ama naishi Dar es Salaam, alafu naambiwa si Bwana alishasema na mimi alichowekeza ndani yangu kwa ukubwa wake, maanake ni utukufu. Utukufu katika huo ukubwa una na chakula changu na nini, yani mimi nitaweza kuishi nitakapotimiza hii. Lakini sasa ninapoambiwa sasa rudi nyuma. Rudi nyuma wapi? Nenda kijiji fulani ukafanye kazi hapo, ukaweke makao hapo. Kuna mtu anaweza kukubali? Kuna mmoja tu namuona amekaa pale amekubali, maana ashaenda. Wengine hatujaenda bado. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hatuna mfano. Mabandiko yeye ameshakubali akaenda.
Toka kwenye nyumba yako, tena sio ya kupanga, uliojenga mwenyewe, usiolipa kodi. Nenda kakae mahali ambapo hata kwanza nyumba alikuwa anakaa kwanza, alikuwa akipita hata mbwa huko nje anaingia ndani ya nyumba. Si ndio kweli? Alikuwa anakaa. Na mtu anaelewa anasema nini? Mungu anamrudisha. Rudi mpaka hapo, weka kambi hapo, kae hapo. Lakini ni nini ambacho Mungu alisema mwanzo? Alisema habari ya utukufu. Lakini anafikaje kwenye utukufu ambapo sisi watumishi leo Mungu akishasema utukufu, unataka ukirusha mguu wa kwanza tu, wa pili uko kwenye utukufu. Na Mungu anaijua mioyo yetu. Na yeye pia anajua kabisa hata hicho anachosema, alichosema kwamba ananiingiza kwenye utukufu, ndivyo alivyofanya na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa hamjui, lakini alimpa picha ya nini atafanya kwake. Alisema naye habari ya baraka. Lakini mpaka baraka zilipomfikia nini kilitokea? Si tunaona? Sasa sisi tunapotakiwa kurudi nyuma ili tuende tukakae mahali ambapo nitaweka kambi pale, Bwana akiniangalia, alafu anamleta Farao aje. Je, nitasimama? Na hilo kusudi sio kusimama kwa ajili ya Farao. Nitasimama mimi, nitasema Bwana ameniambia nikae hapa, kwa hiyo mimi nitakaa. Sasa neema Mungu itutoshe sisi kama watumishi wa Mungu, lakini kuna kanuni za kupanda kwenye utukufu wa Mungu. Kanuni za Mungu ziko tofauti na mawazo ya kibinadamu tunavyoweza kuwaza na mitazamo na akili ya kibinadamu inavyoweza kufikiri. Kwa lugha nyepesi niseme kwamba hiyo kanuni ya kufika kwenye utukufu wangu ina maana lazima mimi nifike kwenye hiyo bahari ya Shamu. Yaani lazima nifike mahali ambapo kutatakiwa mfumo wa tofauti ambao ndio utakaoweza kuniingiza kwenye huo utukufu. Nafikiri hapo sijaeleweka bado. Kanuni za kunifikisha mimi kwenye utukufu, lazima nifike bahari ya Shamu yangu. Nikifika bahari ya Shamu, mfumo hubadilishwa. Na mimi kwa sababu Mungu ashasema atanifikisha kwenye utukufu, mimi nauona utukufu kwa mfumo ule ule niliokuwa nao. Alafu nataka nifike kwenye ule utukufu kwa mfumo huo. Kwa hiyo kwa ule mfumo wake Mungu ambaye ndio anaubadilisha ili aweze kuniingiza pale, nisipoweza kufahamu, ndio maana nikasema nisipoweza kumjua Mungu na kujua mfumo wake, na miss point hapo. Na miss hata kwenye utukufu siwezi ingia. Kama taifa la Israeli wasingekubali kurudi, bahari ya Shamu isingefunguliwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kama wasingekubali kurudi kupiga kambi pale, bahari ya Shamu isingefunguliwa. Kwa sababu ili bahari ya Shamu ifunguliwe, ilifunguliwa kwa sababu ya ile timing ya Mungu kimfumo ambayo alikuwa amesha. Sisi alisema hapa kwa Musa, alimwambia Musa, nataka nichukulie utukufu kwa nani? Farao. Kwa hiyo wakati wanawaona kule, wanaona vumbi linakuja, vumbi linakuja, ndio sasa Musa na wanapiga kelele kwa Musa. Hawakupiga kelele kabla hawajaona vumbi la Wamisri. Ndio wanapiga kelele kwa Musa, sasa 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 sasa. Maana ni kwamba waliona mbele hakuna njia. Kuna wakati sisi tunafika kwenye hali ya namna hiyo. Hata mimi kuna wakati nafika kwenye hali ya namna hiyo. Unafika mahali alafu unaona unataka kuona hiki sikiondoke hapa kiishe, lakini yeye amesema piga kambi hapo. Mimi nataka kiondoke. Yeye ana siku zake, ana muda wake wa kuifungua hiyo bahari ya Shamu ili niweze kuvuka na kwenda. Na ni katika kuifungua bahari hiyo, ndani ya bahari hiyo ndipo kulipo na huo utukufu ambao wewe unatakiwa kuvuka nao. Kwa sababu walipovuka utukufu, sorry, walipovuka bahari ya Shamu wakafika ng'ambo, ndipo walipoweza kumwimbia Mungu. Kabla hawajavuka hawakuweza. Mawazo yao yote yalikuwa huko. Walipoivuka bahari ya Shamu, mawazo yalibadilika. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Mawazo yalibadilika, hayakuwaza tena asali, zabibu na maziwa, yakamwaza Mungu mwenye uweza. Na ndicho alichokuwa anakitafuta Mungu. Ndicho alikuwa akitafuta Mungu.
Ndio waimbaji wakatokea pale kina Mariam na nyimbo zikaimbwa. Lakini kabla ya hapo walikuwa hawawezi kuimba kwa sababu akili yao ilikuwa kwenye asali, inawaza ule utukufu. Kwa hiyo ilipofika mahali ambapo Mungu ameshafanya, hawakuenda, walipiga kambi. Yani Mungu hakuwaambia wapige kambi wamuimbie, ni wao wenyewe walipiga kambi wakamwimbia, na tamburini wakapiga, na tamburini wakapiga. Si tunao wimbo wa Mariamu hapa, huyo Miriam upo na kuandika ukaandikwa ili kuweka historia. Kwa hiyo wakabaki sasa wakamjua yeye Mungu, pamoja na kwamba walienda wakafanya fanya tena vituko kule, lakini wakamjua Mungu. Sasa sisi Mungu anapotaka kutuingiza kwenye utukufu mwingine ana kanuni, na zile kanuni hawezi kuniingiza kwenye utukufu kwa kanuni zangu. Ataniingiza kwenye utukufu wake kwa kanuni zake. Ataniondoa kwenye utukufu mmoja niingize kwenye utukufu mwingine kwa kanuni zake. Sasa mimi ninachotakiwa kufanya ni kutambua hilo. Nikishatambua hilo ndio naweza kupanda. Nani nikapanda sasa katika ule utukufu. Nitaanza kuona mwendo sasa. Mwendo wangu ukianza kutembea, mwendo wangu ukianza kutembea, na mwendo wangu unapotembea unatembea katika ule mfumo uliogeuka, sio mfumo ule wa zamani. Ni mfumo ule ambao tayari ulishageuzwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposhindwa kuzijua kanuni ama kukaa kwenye kanuni za kupandishwa kwangu kwenye utukufu, mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu napoteza sifa. Napoteza nini? Sifa za kukaa kwenye utukufu. Napoteza sifa za kukaa kwenye utukufu. Shetani ana mbinu zake ambazo hufanya ili kusababisha hayo yatokee, kwa maana mimi nipoteze sifa. Kuna mbinu kadhaa tutaziangalia. Ana mbinu zake ambazo hufanya ili kunifanya mimi nipoteze sifa. Mbinu zake anazofanya, kwanza huanza na mimi mwenyewe. Anaanza na mimi mwenyewe ili anibomoe mimi kwanza ndani yangu, ndipo aweze kubomoa vile vya nje. Abomoagi nje kwanza, anaanza ndani. Bomoa ufahamu, anabomoa mtazamo, anabomoa ufahamu wangu, anabomoa mtazamo kwa kutumia uongo. Kwa kutumia uongo. Uongo anaotumia akija nao sio rahisi kugundua. Sio rahisi kugundua kwa sababu haji na huo uongo kama uongo. Anakuja na uongo kama kweli. Haji na uongo kama uongo, anakuja na uongo kama kweli. Na sasa hivi hiyo roho ya uongo hiyo imeachiliwa kwa kiwango kikubwa sana hapa duniani, kwa sababu ni wakati wake kiutendaji. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Ndio maana nikasema anapokuja Anaanza kubomoa ndani yangu kwanza. Akishabomoa ndani yangu, ananitengenezea mazingira ya kujitenga na imani. Na nikijitenga na imani, hakuna kitu kinaweza kikafanyika tena. Tayari mimi nimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikishajitenga na imani, nimeisha. Hakuna zao la Mungu linaweza likazaliwa ndani ya mtu ambaye yuko nje ya imani. Hamna.